Watumwa wanatutawala, hata hatuna mtu wa kututoa katika mikono yao. Tunapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa inayotuteketeza. Unapenda niseme? Maneno haya yatoka kwa kinywa cha mtu mmoja, nabii wa Bwana aliyeitwa Yeremia. Huyu Yeremia alikuwa na rafiki yake kijana aliyemsaidia kuandika aliyeitwa Baruk. Hawa watu ni manabii wa Bwana waliohusika sana kutabiri habari za wana wa Israeli na habari za utumwa wao katika nchi ya Babeli ile miaka 70. Yeremia alikuwa ni nabii anayetajwa kwenye agano hili la kale kama nabii wa machozi, maana Mungu alimtazamisha na kumwonyesha mambo mabaya yaliyofanywa na wafalme, mambo mabaya yaliyofanywa na wanadamu, lakini roho zao ngumu zilizokataa kutubu na hukumu ya Mungu mbaya inayokuja kwa ajili yao baada ya kushindwa kutubu. Na huyu Yeremia alitaja unabii wake kwa kueleza bila hofu, maana wakati anaitwa Mungu alimwambia utakwenda kila mahali nitakapokutuma, na usiogope kusema nitakachokuagiza, maana ukiogopa mimi Mungu nitakufedhehesha. Sasa Yeremia alivyotabiri, moja ya utabiri aliyoutaja ulikuwa ni wa wana wa Israeli kupelekwa utumwani Babeli miaka 70. Na wakati ametabiri ule utabiri, akazungumza katika miaka mingi ijayo atakuja mfalme kutoka Babeli aitwaye Nebukadneza, ambaye atakapokuja atauhusuru mji na atawakamata vijana na atakamata mfalme pamoja na familia yake. Wapo watakaotobolewa macho, wapo watakaokatwa vichwa, wapo watakaopelekwa huko utumwani, wapo watakaofanywa matoashi. Na kweli unabii ule ulifanana na unabii mwingine wa nabii aliyeitwa Isaya mwana wa Amos. Na kweli miaka ilipokwenda, sifa ya unabii, lile neno linalonenwa lazima litimilike. Na kweli miaka ilipokwenda, tayari unabii ukatimia. Akaingia Nebukadneza akawakamata watu, mfalme aliyekuwa mtawala akatobolewa macho na watoto wake wakakatwa vichwa, na tayari vijana wakapelekwa Babeli, akiwemo Hanania, Mishaeli na Azaria pamoja na Danieli pamoja na hata Yeremia mwenyewe. Wakati wamefikishwa kule, naona fundi mitambo unanitenda dhambi rafiki yangu. Iokoe maiki yangu, iokoe, sijawasikia inaokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Walipofikishwa huko, wengine wakafanywa matoashi, wakakaa hali ya utumwa, wakawa wakilazimishwa kuabudu miungu isiyo Mungu wao. Mateso yakawajaa, wakawa wanauziwa chakula walichokihangaikia, wakawa wanapitia mateso yasiyoelezeka. Sasa huyu Yeremia mwenyewe baada ya mateso haya kuendelea, akakumbuka Mungu alimsemesha chanzo cha utumwa ni dhambi za baba zake, ni dhambi za baba zao, ni dhambi za mababu zao. Akaamua kuandamana na manabii wenzake, akina Nehemia, akina Zerubabeli, akina Danieli, wakiomba toba kwa Bwana ili Mungu arehemu, aufute ule uovu, aliponye lile taifa lirudi kwenye nchi yao. Na sasa anaeleza kiini cha maneno haya kama chanzo cha utumwa wa Israeli, chanzo cha mateso yao kupelekwa Babeli. Anasema maneno haya, unapenda niseme? Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi Anachukua maovu yao. Anaposema baba zetu, neno baba zetu linamaanisha, kuna wengi wanasema baba zetu kwamba ni baba, baba mkubwa, baba mdogo, baba mdogo tena. Hapana, hao sio baba zetu. Wale wataalamu wa Kiswahili wanaelewa ninachomaanisha. Nikisema baba zetu, hawa baba mkubwa na baba mdogo wanaitwa ndugu na jamaa ya baba yetu na sio baba zetu. Lakini nikisema baba zetu, maana yake ninamaanisha baba aliyenizaa, baba yake na baba aliyenizaa ambaye kwangu sasa ni babu, unanielewa? Alafu baba yake na babu ambaye kwangu namuita baba mkubwa, si ndio eh? Lakini huyo baba yake babu, baba yangu anamuita babu. Lakini baba yake na yule baba yake babu, mababu na mababu na mababu, hao kwenye Biblia wametajwa baba zetu. Hebu sema baba zetu. Walitenda dhambi, hawapo. Bwana asifiwe. Yeremia anaelewa hiki chanzo na anapata kwamba ili Mungu atuponye, ili Mungu atuokoe, lazima tutengwe mbali na ule uovu wa dhambi za baba zetu. Unapenda nikwambie? Naomba niulize swali mkutano. Mimi huwa napenda kuuliza maswali. Rafiki yangu, unaniruhusu nikuulize swali? Bwana asifiwe. Wangapi ambao babu yako ameokoka? Nisaidie kunyosha mkono. Babu yako ameokoka, babu, baba yake na baba. Wangapi hapa kwenye mkutano wote huu? Baba askofu, we baba, babu yako hajaokoka? Wachungaji kule wagosha. Oh, yeba kamwe. Ndugu zangu kule, babu yako. Hebu ni hesabu hii mikono kwa kweli. Nyosha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Watu 9 mkutano wote. Sasa kama babu tu hajaokoka, nikiendelea na swali utanijibu kweli? Wangapi ambao babu yake na baba ameokoka? Babu yake na baba. Hata mikono iliyonyoshwa sasa imeshuka chini. Ehe, hamna. Sasa nikisema niendelee huko kwingine si ndio giza kabisa. Bwana atusaidie. Kama hajaokoka, hebu muulize mwenzako kwa niaba yangu. We babu yako kama hakuokoka alikuwa anasali wapi? Muulize tu kwa sauti, hata mchungaji Noah muulize, hata mama mchungaji pale. Kama babu yako alikuwa hajaokoka alisali wapi? Naomba mnielewe wananzengo, ndugu zangu. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Tunapata majibu kama haya. Babu zetu ambao hawakuokoka walikuwa waganga wa kienyeji. Kweli si kweli? Wengine babu zetu walikuwa wachawi, na wengine hawajafa bado wako hai, ila nyumbani kwao hapaingiliki. Ukiiba cha kwake ulali. Kuna mwingine akikusonta hivi kidole tayari hii imeenda kabisa hii. Bwana atusaidie. Nilienda kuhubiri sehemu moja, nikakutana ile sehemu kuna tamba mzee mmoja alikuwa anaitwa yule Papa Kaburongo. Ni mtu mwenye asili ya Kongo, ni mganga kiongozi wa kienyeji. Akawa anatembea usiku, ikifika saa 10 tu anavaa kanzu nyeupe na kibaragashia, ana kinani microphone, anatembea anawaambia watu, swala swala, kweupe kweupe, shuka uliojifunika ni sanda, kitanda ulicholalia ni jeneza, chumba ulicholala ni kaburi, toka kweupe.
Mimi nikapata injili ya Kristo ya kunena kwamba Yesu ni Bwana anayehuisha waliokufa. Wakati yule mzee anatangaza kweupe, mimi nikasema kweusi. Akisema kweupe, mimi nasema kweusi. Akisema shuka uliolalia ni sanda, mimi nasema Yesu alifufuka kutoka kwenye sanda, atakufufua na wewe. Akisema kitanda ulicholalia ni jeneza, namwambia bado kaburi lilishindwa kumshika, akatoka shujaa. Yule mzee anatoka kule anakuja, na mimi natoka huku nakwenda. Tukakutana uso kwa uso. Akachukua fimbo, alikuwa na fimbo, akaipiga chini mara tatu, tin tin tin. Akasema, papa, we uko mtu ya wapi wewe? Uko nafuatilia maisha yangu? Uko najua mimi niko nani? Uko najua mimi niko nani? Kwenye hii mtaa yote inanyamaza, mimi pekee naongea. Sasa utaniua mimi niko nani, Papa Mulumba? Nikasema sawa Papa Mulumba, mimi toto ya Nzambe. Yaani wewe kama Papa Mulumba, mimi toto ya Nzambe, bendera chuma, mlingoti chuma. Unajua walokole, tusiogope wachawi, wala tusiogope majini, wala hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga katika Israeli. Wachawi ni mende, kunguni viroboto, sisimizi panya. Akaniambia, haujui kuwa wewe kesho unaweza kuwa kaburini? Nikamwambia, oya, sio kesho tu, testi mitambo yako hata leo niweko. Akanyanyua ile fimbo juu, akaitikisa. Hawa ni wazee, wazee kutoka magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Kuja, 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 nipatie nyama ya huyo kijana. Akanisonta hivi ile fimbo kwa mbali, nikasikia kama kakizunguzungu fulani kwa mbali. Akasema, he, dawa imekuingia, dawa imekuingia, nakupa masiku tatu. Masiku tatu ikiisha utakuwa kaburini, na mimi nitakukuya hapo kaburini, takufukua na kula nyama. Nikamwambia mzee, siku tatu zikiisha na mimi nakupa siku 7, ili uage ndugu zako, uyage mizimu yako na majini yako, kwa kuwa baada ya siku 7 utaokoka. Yule mzee akasema, utanijua mimi niko Papa Mulumba. Nikasema sawa. Akatema mate chini, pwe! Akakanyaga mara tatu, akapiga na makofi, akasema nitakupata. Nikasema sawa, tutaona atapata mwenzake nani. Nikapita mbele yake. Nilivyopita akachukua nyayo za miguu yangu, ule udongo wa nyayo akauchukua. Nikasema mzee, umechelewa, hiyo nyayo ni chache, subiri subiri. Akasimama. Nikaenda mbele yake, nikasema haleluya, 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 tukanyage shetani, tukanyage shetani. Nikazoa ule udongo, nikamwambia chukua huu wote, nenda nao. Akapakia kwenye mfuko wa kanzu, akaondoka. Alivyoondoka, siku ya kwanza ikapita kimya, siku ya pili ikapita kimya, siku ya tatu ikapita kimya, siku ya nne nikasahau kama nilikutana na Papa Mulumba. Siku ya 7 tumepanga na marafiki zangu akina Alex Barunguza, twende tukaombee hospitali. Tumefika hospitali wodi namba 7 ya wanaume. Tukawa tunasikia msukumo wa Roho Mtakatifu tuombee wodi namba 7. Majira ya saa 7 ruhusa ya kuona wagonjwa. Tumeomba vitanda 6, wote tunaomba wanapona. Na cheki kitanda cha 7, nakuta mzee mmoja kalala ameachama hivi, ha! Na mkono huu una drip, mkono huu una drip, ameachama tu yuko ha! Na mimi Roho wa Mungu akaniambia usifanye haraka kumwombea, pita kwanza. Nikapita. Mimi huwa sifanyi kitu ambacho Mungu hajaniambia. Nikigundua hamna sauti ya Mungu, hata kama kukoje napita naondoka. Bora lawama kuliko hasara.
Nimemaliza kuomba, yule baba mwenyewe akaniona, akaniita, "Baba Pasteli, Baba Pasteli, niko na shida na mie, kama uko naweza, naomba uje uniombee na mimi kwa huyo Yesu wako, na mimi naomba kupona, naona kama niko na dedi." Nikasema, "Ah, unajua kudedi kupo." Nikamsogelea kucheki hivi, Papa Mulumba ndiye amelala. Nikamwambia, "Oya Papa Mulumba, uko haye? Si ni wewe uliniambia siku 3 na kufa? Hii cheki hii image vizuri, niangalie." Akasema, "Papa nisaidie." Nikamwambia, "Papa, msaada wangu ni huu, unaokoka kwanza na kuongoza sala ya toba kwanza, kisha ndo nikemee hilo pepo litoke, alafu nakupeleka kanisani mwenyewe, ndipo nitakuwa nimekusaidia." Akasema kuombewa sawa, kuokoka sawa, ila kwenda kanisani uongo. Nikasema kama hutaki kusikiliza masharti yangu, we mwenyewe ni mganga. Watu wanaokuja kwako wanapewa masharti, wakiyakataa unawafukuza. Na mimi nikamwambia ukiyakataa masharti yangu na mimi nakukataa, naondoka. Akasema basi na mimi naokoka. Nikamwongoza sala ya toba Papa Mulumba Kabulongo. Akakubali. Nikaomba, nikaanza kuona anaanza kuvibrate. Nikamwita dokta, "Dokta njoo, njoo nisaidie kuchomoa kanyula kwanza, maana huyu akipona sio mgonjwa tena." Dokta akasema basi sawa, akatoa kanyula. Katoa kanyula. Kanyula si unaijua? Ni ile siri, ile sindano inayopitisha dawa, inayokaa ndani, inapokea dripu na sindano ili kupunguza maumivu. Alivyotoa, nikamkamata yule mzee, piga lile chini, piga yale mapepo, fukuza yale majini. Dakika 15 mapepo yote yakatoka. Nikamwambia mzee amka, akaamka akakaa, akasema niko na shangaa, nimekuwa mwepesi, ile gonjwa yote ilikuwa inakandamiza mimi imeondoka. Nikasema aha, mzee umepona. Sasa hautasema shuka ni sanda wala kitanda ni jeneza, utasema yote yalikwisha Kalvari kwa kupigwa kwa Yesu. Mzee akaniuliza, umetumia nini mpaka nimepona? Nikasema sina tunguli wala hirizi, nina Yesu Kristo. Akasema huyo Yesu naomba uniuzie, nikupe madola mangapi? Nikasema sitaki dola, huyo Yesu ni bure. Kwa kumwamini na kumpokea unafanyika mtoto wa Mungu. Mzee yule sasa hivi ni pasteli, alisharudi kwao kule Kongo, yuko fasi moja inaitwa Bukavu. Sio shehe tena, sio chifu tena, sio mganga tena, ni pasta. Amejazwa Roho Mtakatifu, amesoma na chuo cha Biblia, anamhubiri Yesu Kongo. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Mkutano, punga mkono juu namna hii, sema amina. Lakini unasikia tunaishi kwenye maisha ambayo dunia inatutesa, maisha yaliyojaa magonjwa, maisha yaliyojaa umasikini. Ndoa nyingi zinafungwa na kuvunjika, ndoa nyingi hazina amani, hazina watoto. Lakini ukifuatilia kiini, sisi hatuna hatia, lakini waliotangulia kabla yetu walituponza. Ndiyo maana maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Kwa nini tunawapinga waganga wa kienyeji? Kwa nini tunawapinga machifu na wachawi? Uzuri, mimi hapa Amiel Katekella, Mungu ameniokoa kutoka mikononi mwa kuzimu. Ameniokoa Yesu kutoka kwenye uganga wa kienyeji, uchawi na uchifu.
Mimi nilikuwa naitwa Chief Star Alpha Nistase ya Kabla Lodaki Enja White Craft. Katika Afrika Mashariki nilikuwa chifu namba 7. Katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati nilikuwa chifu namba 12. Mikutano ya machifu wa dunia mimi nilikuwa chifu wa 136. Hapa kuna machifu hapa Inyonga ambao hata Tabora hawajulikani. Tabora tu hawajulikani, alafu wanakutisha, oh, kesho huamki. Huamki kivipi? Mwamini Yesu utaamka. Mwamini Yesu utaamka. Waliokupangia ufe watakufa wao wenyewe. Waliosema utaona wataona wao wenyewe. Jamani, haleluya! Unaposikia neno chifu, neno chifu haimaanishi huu chifu wa sasa, haumaanishi kiongozi wa serikali. Ndio maana tunawakataa hapa. Maana yake ni kiongozi wa jamii ya kishetani miongoni mwa wanadamu, anaamrisha watu wafate mila za mizimu, na ile mizimu inaongoza ibada. Uzuri mimi nilikuwa chifu. Tanzania hii ina makabila 11 ya wachawi. Mimi niliongoza makabila 4 ya wachawi. Kabila ya kwanza inaitwa Wageregere. Wageregere ni wachawi. Najua hata hapa Maji Moto. Jana nilitembelea mitaa hiyo. Hapo nikakutana na kakiringe cha Wageregere. Wageregere kuna dalili hii niitaje. Unaweza ukawa umekaa nyumbani majira ya saa 3:30, saa 4 mpaka saa 5. Ghafla ukasikia hewani kama kitu kinapita kinalia, halafu kama ndege analia twi. Kama umewahi kuisikia hiyo dalili, ni wachawi, ni Wageregere hao. Na wanakuwa wanaambiana, oya mwanangu leo wapi? Kule kule kwa jana. Lakini nilikuwa chifu wa kabila ya pili inaitwa Wakonikoni. Wakonikoni kwenye serikali ya kichawi ni kabila ambayo ni askari matrafiki wa kichawi. Unajua kuzimu napo kuna jeshi, kuna ndege na magari, na kuna matrafiki wa kichawi ambaye mchawi asiyelipa bima, asiyelipa kafara ya damu anashushwa, na akishushwa kutoka ni faini. Sio kama faini ya Tanzania hii 30,000. Hawa watu wazuri, hawa askari wanatupiga 30,000 safi kabisa hiyo kitonga. Tena unalipa baada ya siku 7. Wewe wale wachawi wenyewe faini yao ni kuanzia milioni 5. La si hivyo hutoki, unaumbuka. Hao Wakonikoni ndo kabila. Lakini kabila ya tatu ni Waswezi. Waswezi unajua wewe ni wale wanachezaga hivi ngoma ngoma kwenye serikali. Kile ni chama kile. Wasukuma wanaita wanambina. Wale wanaocheza cheza hivi, hao wana kabila nyingine inaingia ndani inaitwa Wavurati. Kazi yao ni kuseti mvua. Wanaweza wakaita mvua ikashuka, wengine wakaita jua likawaka, wengine yani wanabadilisha majira. Ndio maana jana juzi nilizungumza hapa, mpaka Jumapili tutamaliza mkutano hapa, mvua haitanyesha. Sababu ni kwamba Yesu ana nguvu kuliko wachawi wanaoleta mvua. Lakini sisi tuna mamlaka, tukimaliza mkutano tutairuhusu mvua inyeshe, na hakuna mchawi atakayezuia, maana Yesu ametuleta hapa. Sema amen. Angalie mwenzako usoni, halafu mwambie habari za jioni rafiki yangu. Mwambie kama na wewe ni mmoja wao leo uokoke. Usipookoka lazima upigwe. Jamani, haleluya, mkutano sema amen. Hiyo ni kabila ya tatu, lakini kabila ya nne inaitwa Wakamchape. Wakamchape ni chama cha wachawi ambacho kinakuaga kinasotea utawala kwa ajili ya kutangaza uumbuka. Sijui ni lugha ya Kiswahili. Uumbuka yani ni aibu. Aibu ya wachawi pinzani kwa ajili ya kuufaidisha ufalme wa Lusifa.
Kwenye zoni ya Mahurunat pamoja na Malinalimoto na Muzamiri ambao ni uchifu satanisti. Ukimuona Kamchape anapita nyumba kwa nyumba, anaenda anasema anaumbua wachawi, kwanza kabisa ujue yeye Kamchape ndiye mchawi. Na sio kwamba kila mchawi anaweza kuumbuka na Kamchape, amna, ni vyama. Yaani iko hivi, Bwana asifiwe sana. Sijui nitoe mfano gani. Hawa askari jamii mgambo, si unawajua eh? Wanamgambo mnawajua? Wanamgambo wanaweza wakaenda kufanya research kwenye nyumba ya askari jeshi. Inawezekana? Kwenye nyumba ya askari polisi je, wanaruhusiwa? Kwenye nyumba ya mwalimu, mwalimu tu, mgambo hawawezi kwenda kufanya msako. Kwa nini? Heshima ya mwalimu. Yaani mwalimu ili akamatwe, anayemkamata mwalimu lazima awe askari polisi, kwa kuwa ni mtumishi mwenzake na yeye kafanya makosa. Lakini mgambo ni askari jamii, kazi yao ni kutuliza fujo. Kama sokoni kuna kelele, wanakuja kupiga rungu, ambao wale wako juu ya askari wengine wa jamii kabisa, chini ya ubalozi wanaoitwa sungusungu. Sasa huyu mgambo hawezi kuamrisha askari polisi. Vile vile Kamchape anaonea chama kimoja au viwili wanaoruhusiwa na uchifu satanisti. Lakini kumbuka vyama vya wachawi viko 11. Yule anayeachwa kwamba huyu sio mchawi, wakati mwingine ni mchawi kuliko hata mchawi aliyeumbuka. Na ndio maana nakwambia hivi, pepo ni shetani, ni baba wa uongo, na shetani hawezi kuumbua shetani mwenzake. Kile unachokiona Kamchape wanatangaza kwamba huyu ni mchawi, sijui tunamnyoa nywele, sijui ni nini. Kuna kitu kinaitwa areyumbuka. Areyumbuka maana yake ni neno la kuumbua mchawi mwenye hatia. Hawa wachawi wanaonyolewa nywele ni ambao wamekutwa na hatia. Yani kwa mfano, ameambiwa mwezi huu utaua wewe. Sasa ile kafara ameambiwa auwe, kajaribu kupambana, ameshindwa kuua. Na amri ya kichawi ina kanuni moja, ukiambiwa ua lazima uue, usipoua unakufa wewe, na kama sio kufa unaumbuka, yani unaanikwa kwamba huyu ndiye mbaya, watu waone we ni mbaya, kumbe wabaya ni wengi. Tabia ya kichawi ni moja, huwa ni marufuku mchawi kujieleza ukweli kwamba mimi ni mchawi. Ukimuona mtu anatangaza kwamba mimi ni mchawi, ujue ni haya ni mawili, kaokoka, na kama sio kaokoka, kaumbuka. Nataka nikwambie, hata kama ni mama yako mzazi, ukimkuta anawanga, ukimwambia mama, kumbe wewe ni mchawi, anakataa na atalia machozi kabisa, unasema mimi ni mchawi, atakupeleka hadi mahakamani, lakini kumbe ni mchawi. Kwa nini? Kwa lugha yao ya kichawi, ile lugha inasema orema kavyero gozegereke kunywegera erekebanga erekebanga. Maana yake uchawi ni siri, kujificha. Kinachotambulisha uchawi ni sura ya damu. Yaani mimi hapa hata jana hapa tuliabudu, tulikuwa na wachawi 17 hapa. Walikuja hapa na walikuwepo na machifu wawili na waganga wa kienyeji walikuwa 4 kwenye mkutano huu huu. Yaani mimi leo nimeshaokoka pasta, lakini mchawi hawezi kunidanganya chochote kwa sababu nimekuwa chifu wao. Bwana atusaidie sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana amenitoa huko mikononi mwa machifu. Kwa hiyo hawa Kamchape mnaowaogopa, mnaowaheshimu, ni wachawi kama wachawi wengine. Nilisikitika sana siku moja, Baba Askofu Noah, nikakuta kanisa moja la TAG, sisemi ni wapi, sio ile majina 99 ya majini, Hiyo ni majina ya swala. Ila kabila tatu za majini ni majini malaika walioasi, lakini ni majini tego yenye viungo vya binadamu and placenta. Lakini kuna majini upili ambao wana nasaba ya binadamu wenye sifa ya kuoa na kuolewa na kuzaa. Nilivyofuzu elimu ya majini, baadaye nikasoma elimu ya nyota na mafundo. Yaani kwa elimu ile niliyokuwa nayo, nilikuwa na uwezo wa kukuangalia tu hivi nikajua wewe ni nani, ulizaliwa lini, wapi, siku gani, saa ngapi, una miaka mingapi mpaka hapa, wewe ni nyota gani, ni nyota punda au nyota simba au nyota kaa au nyota kasa au nyota moto au masuke au pacha. Najua ni nyota gani, lakini najua siku yako ya bahati ni lini, siku yako ya mkosi ni ipi. Wewe una saini mwandamo au una saini kisa au una saini wapi, una sirika gani, lakini najua mafanikio yako wewe yamekaa wapi. Na sio hivyo tu, nilikuwa na uwezo wa kukuangalia nikajua ukitoka hapa wewe utalala wapi, utakula nini leo, utalala saa ngapi, hata ndoto utakazoota nazijua. Sio tu ndoto, utaamka kesho saa ngapi, utafanya nini kesho, wiki ijayo, mwezi ujao. Kwa uwezo niliokuwa nao, nilikuwa naiona kesho yako miaka 10 kabla wewe hujafika. Na ndiyo maana najua kuna kitu sio kigeni kwako. Unaweza ukashangaa, ulikuwa unapanga kufanya jambo fulani, lakini umeliwaza tu akilini, hujasema. Lakini kabla hujamwambia mtu yeyote, kuna mtu akaja akasema, mimi najua wewe unataka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini tutaona kama utafanikiwa. Utafikia, utaanza kusema wewe huyu ni nabii, huyu ana utambuzi, huyu ana ufahamu. Hapana, ni elimu ya nyota na mafundo. Wanajua hivyo kwa sababu wamemilikishwa ulimwengu wa roho. Maisha yako yako kwenye viganja vya mikono yao. Hakuna anayeweza kukutoa kwenye hivyo vifungo isipokuwa ukiokoka. Kristo Yesu anavunja hilo gereza, unakuwa huru. Tuliookoka hatusomeki kwenye rada za wachawi. Wakikusoma wewe wanaona mtoto wa kondoo ameogelea kwenye damu. Kwa nini wanaona hivyo? Biblia inasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa lile neno la ushuhuda. Wakikuangalia ili wakuroge, huwa unabadilika, unakuwa kama mkuki unaowaka moto. Yeremia akasema, amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa na kwenye pondo lake amenificha. Ndio maana tuliookoka haturogwi na wachawi, tuliookoka hatuonewi na majini, tumefunikwa na damu ya Yesu. Watanzania oye! Watu wa Inyonga, haleluya! Gonga tano na mwenzako, ambie habari ya mjini, okoka. Bila kuokoka ni kazi hii dunia. Hii dunia unaiona nzuri hivi, maendeleo haya ni kwa sababu tu ya juhudi ya serikali na utekelezaji kwa wananchi wake. Lakini ulimwengu wa roho ungeujua kinachoendelea hapa kinatisha sana, kinatisha. Uwezo wa kusurvive na ushinde ni mpaka damu ya Yesu iongoze njia zako, na ili Yesu akusaidie lazima umpe maisha yako. Sikuishia hapo kwenye ile elimu, nikasoma elimu ya roho. Ile elimu ya roho inawezesha usafiri, utawala na nguvu ya utu, ICD. Ukisikia ICD ni kipimo kinachobeba mambo manne ya mtu. Mambo ya manne hayo, la kwanza ni nguvu za imani, Uwezo wa mtu kukabiliana na changamoto yoyote inayokuja mbele yake kwenye maisha na akaishinda akafanikiwa. Yaani kwamba umeamua kusema nataka mwaka huu nilime. Changamoto ya kwanza ya mkulima huwa anapambana na ardhi ngumu yenye ukame. Changamoto ya pili, anapambana na magugu yanayootea kusakama mbegu aliyoipanda. Changamoto ya tatu, anapambana na mvua kuwa nyingi ambayo inaibua wadudu wanaotafuna mazao. Changamoto ya nne, huyu mtu anashambuliwa na magonjwa, vita ya ndoa, kesi na kukosa hela. Changamoto ya tano, anasakamwa na kukosekana mvua, ukame na hali ya kuzorota kwa afya ya mazao. Changamoto ya tano ni kukosa nguvu inayomshawishi kuendelea kusimamia kilimo chake ili aimbue. Sasa ule uwezo wa mtu kustahimili changamoto zote mpaka ashinde unaitwa nguvu ya imani, ICD ya haki. Lakini kuna ICD ya pili inaitwa mamlaka ya imani. Ni uwezo wa kuamuru kitu chochote unachotaka kiwe kwenye himaya yako. Hii ina support Prime Master. Ukiona mtu anakuwa na michongo 1000 ndani ya mwaka mmoja na haileti matokeo, ujue mamlaka ya imani hana. Kanuni ya mafanikio ni moja hii, usiwe na mipango mingi ya kufanya kwa wakati mmoja. Ukitaka kufanikiwa, panga mipango isizidi mitatu ndani ya mwaka, na likifanikiwa jipige tiki na ujipigie makofi, utapata morali ya kufanya jingine. Ila nguvu ya kuratibu hiyo mipango uisimamie mpaka iwe, inaitwa mamlaka ya imani. Hii ni ICD ya haki, inapimwa kwenye utu wake, utawala wa roho yako. Lakini kuna kitu cha tatu kinaitwa destiny helper au supporter company. Destiny helper au supporter company ni wale watu wa karibu wanaoumia ukipata shida. Ukilia wanalia na wewe, ukifurahi wanafurahi na wewe. Msiba wako ni wao, furaha yako ni yao. Wale wanakuwa wanapimwa kwa ile monster spirit, nguvu zao na udhaifu wao. Usione kila mtu anaweza akakutenga ukabaki peke yako, ni mtu wa kuhamahama. Leo mtaa wa Kazaroho, kesho wapi, kesho huku, kesho huku. Kila mtu anakuchukia, kila mtu anakuzulia skendo, tuhuma tuhuma haziishi. Hapana, wachawi walichokifanya wameipiga destiny helper. Unabaki peke yako kama ulimi katikati ya meno. Kila aliyekuwa rafiki yako anakuwa adui yako, ni wa kukusakama na kukupigilia. Nataka nikwambie solution ya hilo tatizo, wokovu. Yesu alisema, Mungu alisema, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ukiokoka Bwana anakupatanisha. Lakini kitu cha nne ni mistakes of faith, udhaifu wa kiimani. Yaani ni mtu unakuwa unapata hofu kubwa, hujiamini. Hata ukisimamishwa kwenye kikao cha familia unashangaa, unaanza kutetemeka, unawaza nitaongea nini. Hauna kigugumizi, ila unaanza habari za saizi jamani, unajua hili jambo bwana, mimi mwenyewe sijui, mimi mwenyewe najua kwa kweli sio mkamilifu, ni mtu dhaifu, sijui hata nitaongea nini, mpaka muda wa kuongea unaisha. Hii ni udhaifu wa kiimani. Lakini ule udhaifu unakuwa ni mtu unafanya mambo mengi makosa, lakini unajisamehe kwamba Mungu mwenyewe anajua mimi ni dhaifu, atanisamehe pole pole. Lakini ule udhaifu, mtu akikwambia wewe bwana umekosea, unamchukia yeye mpaka wazazi wake, mpaka watoto wake.
Ni mtu wa kulaumu watu, kulaumu watu, kunung'unika watu, kutuhumu watu. Yule mama fulani mchawi, yule jamaa Freemason, yule jamaa ana roho mbaya, yule jamaa, yani huoni la kwako, unaona la wengine. Hizi ni ICD 4 vifungo. Unaweza ukafungwa ukaishi maisha ya mateso. Sasa hiyo elimu ya roho inawezesha kutuwezesha kutawala akili ya mtu. Yaani tulikuwa tuna uwezo ukasoma mpaka form 6, alafu tukachukua nywele yako tukaifunga kwenye kitambaa tukaweka juu ya mti, alafu tukaiita jina lako mara 7, tukachukua zezeta tukamuweka ofisini. Kwa hiyo wewe ndo utafanya kazi zetu, tulipwe mshahara sisi. Alafu wewe watu wakikuona ni mtu mgonjwa, siku zote uko kitandani, mwingine ni chizi, saa zote uko hata leo nimemuona mtu wa jinsi hiyo pale, nilimkuta pale barabarani pale, kuna mwehu mmoja mchizi fulani ana nywele hivi za rasta rasta, amekaa pale. Yule pale bwana, ndugu zake ningewapata tungemsaidia yule, angekaa vizuri, maana yule ni msukule, yaani nyota yake inawafaidisha watu wenye magari. Kuna watu wanaendesha magari yenye faida, lakini kwa nyota ya yule jamaa, na yule jamaa pale ana akili nyingi sana. Nilimhurumia, ila nikakosa watu wa kunisaidia kumkamata. Yule angepona yule. Hata kama yupo ndugu yake hapa, tuonane tu baadaye ili tumsaidie ndugu yako arudi kuwa mtu. Ni mapepo tu yamemfanya vile. Kwa hiyo ile ni elimu inayofunga maisha. Sote tumesoma, lakini baada ya hapo kuna elimu ya mwisho iliyonipa masters. Ile ni elimu ya Yesu. Kuzimu huwa inajifunza habari ya Yesu na Mungu ili iwashambulie walokole, kwa sababu kanisa ndiye adui mkubwa wa mashetani. Mtu aliyeokoka ndiye kiboko ya wachawi. Wachawi wanaroga sana, ila walipo akihamia Mkristo aliyeokoka, shughuli ya uchawi inaharibika, maana Yesu ni moto ulao. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Unapenda niendelee? Kwa mifumo ya maisha hayo yalivyo, utajua kabisa dunia hii bila Yesu ni kazi sana. Na kama umefanikiwa bila Yesu, kuna watu waliookoka wamekubeba. Hiyo bahati usiicheze. Malizia ujana wako, ubaba wako na umama wako kwa Yesu. Okoka ili Mungu afanye agano binafsi na wewe mwenyewe. Jamani, amina. Mimi hakuna mtu niliyekuwa namuogopa duniani, sio tu Tanzania, duniani. Dunia ilikuwa hapa mkononi, ila nilichokiogopa mimi ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, niliogopa jina la Yesu. Kitu cha pili, niliogopa Roho Mtakatifu. Kitu cha tatu, niliogopa mtu aliyeokoka anayeomba katika jina la Yesu. Yaani hapa baba askofu, nikivua shati utashangaa nimejaa kovu jeupe kubwa sana. Ni moto niliunguzwa na maombi ya walokole. Walokole, ngoja niwatie moyo waliookoka. Haleluya! Maombi mnayoomba sio bure. Yaani ukisema moto, Yesu moto, naachia moto, moto, haujui unachofanya. Yesu ni moto kweli, moto unashuka kweli. Ukisema upanga na fyeka upanga, we huoni tu, ila ungeona unafyeka kweli. Yaani mimi mpaka leo hii baba askofu, kuna kipindi Bwana ni neema yake amenishikilia, ila kuna kakipindi nikiwa dhaifu kiimani inashituka hapa. Nilikuwaga nimeingia ndani ya mtu mmoja sehemu moja, wakanibananisha walokole kwenye lile kanisa, walivyopiga wakanifyeka wakanifyeka, nikasikia kocho.
Mpaka leo ka kiuno kuna saa kanauma baraa. Nilishamuomba Yesu anisamehe aniponye, akasema neema yangu inakutosha. Ila mpaka leo kakishituka da, nasema ila Mungu sitarudi nyuma kwa hiki nilichokutana nacho. Najuta. Jamani, Bwana asifiwe. Waliookoka usichoke kuomba, usichoke kuita Yesu. Wachawi wakija usiogope, taja Yesu. Bwana asifiwe sana. Unapenda niendelee? Taendelea kesho. Naomba usimame. Naomba usimame. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Naomba unisogelee mtu wa Mungu, nataka niombe kwa ajili yako. Roho Mtakatifu ananiambia leo niombe na uchumi, niombe na afya, niombe na ndoa. Shetani amefunga milango ya kufanikiwa kiuchumi, milango ya kufanikiwa kwenye ndoa. Ndoa nyingi hazina watoto kwa sababu ya madhabahu tu za shetani. Ndoa nyingi hazina amani kwa sababu shetani ameharibu uhuru wako. Watu wengi wanafanya kazi sana hawafanikiwi kwa sababu shetani kupitia zile roho zinazofuatilia amekalia hatima yako. Lakini jioni ya leo Yesu aliyekufa msalabani na kufufuka yupo, yupo kwa ajili yako. Alisema maneno haya, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Nataka niseme na wewe mtu wa Inyonga, haijalishi umepitia nini, haijalishi kimefanyika nini, Yesu anazo nguvu za kukusaidia. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa Mungu haokoi, kwa maelezo yangu haya, mimi nisingeokoka. Nisingeokoka. Kama ingekuwa Yesu hawezi saidia watu, mimi nisingesaidiwa. Mpaka leo mwilini mwangu nina alama nyingi, nikikuonyesha utakimbia. Huwezi amini nikwambie mtu wa Inyonga. Kuna mtu mmoja, sio kwa ubaya nimtaje jina, mliwahi kumsikia anaitwa Kanumba, Steven Charles Kanumba. Alikuwa kama mwigizaji. Mliwahi kuambiwa aliwahi kuoa mke? Mliwahi kusikia ana mtoto? Yule tulikuwa naye kwenye ibada hii ya kishetani. Na sio yeye tu, na wengine wengi wengi, na wengine bado hawajafa mpaka sasa hivi wapo hai. Katika ule utendaji wetu kwenye chama, tulikuwa wanachama wa Freemason Club International, kwenye Secret Society Dark Angel White Craft. Moja ya viapo tulivyoapa, tulikabidhi vizazi kwa shetani. Sio tu kuapa kwamba mimi sitazaa au mimi sitaoa. Tulikuwa tunakaa uchi kwenye kapa Adidas, mnaanika miguu hivi, wanakuja makuhani wa Lucifer, wana sindano ina monster spirit na sumu, wanakuchoma sindano kwenye kizazi chui, alafu wanavuta nguvu ya kizazi, wanaondoka. Maana yake unabaki hanithi. Utatongoza wanawake ila utaishia kuwatoa kafara. Hauwezi kulala nao, maana kizazi umempa shetani. Wale niliokuwa nao kwenye zile ibada mpaka leo, baba askofu, nitakwambia wewe unikumbushe, wamo humu humu Tanzania na wengine, lakini mpaka leo hawana mke, hawana watoto. Ukiwauliza wanakwambia Bwana ameniambia nisioe. Sio Bwana, tuliapa nao kwa shetani kwamba hatutaoa na tuliharibiwa vizazi, hatukustahili tena kuoa. Kwa lugha rahisi ya Kiswahili cha Bongo, tulikuwa mahanithi.
Yaani watu wasio na kizazi tena, wabovu, wagonjwa, sio mahanithi wa kuumia kama ugonjwa wala ajali. Hapana, tumepeleka kwa shetani tukamkabidhi kizazi. Sindano chui, anachomoa kizazi. Lakini nataka nikwambie faida ya kuokoka. Mimi nilipookoka nikampa Yesu maisha yangu. Huyu Yesu, huyu Yesu. Hivi hapa kuna Wasukuma? Wasukuma nyosha hivi. Kuna neno moja linasema urunenge kunumwa Yesu mnaruka kujuka ruha. Yaani ukitoka kwa Yesu mnaruka kujuka ruha. Utaishia kuhangaika na kutangatanga tu. Ninajua ninachokisema, kwa Yesu kuna faida. Nilipookoka mimi, huyu Yesu tuliyekuwa tunamwita kafiri, huyu Yesu huyu tuliyosema mwana wa seremala, huyu Yesu tuliyemwita mwizi wa mbao, alipoingia ndani mwangu hakika alinipumzisha. Kile kizazi nilichompa shetani, Yesu alimnyang'anya shetani akanirudishia. Mpaka leo naongea na wewe, nina mke na nina watoto watatu, vidume viwili na mwanamke kamoja. Sasa ndugu yangu, unajua wakati nimepata mtoto wa kwanza, mke wangu akiwa mjamzito, walikuja watu wanaonifahamu ambao tulikuwa nao kwenye kiringe kimoja, wakaniambia, oya mwanangu, umeshapigwa kitu kizito, we huwezi kuzalisha mwanamke, hiyo mimba umeshapigwa, kuna mchizi mmoja anakula mke wako, shauri yako utalea mtoto wa jirani. Mimi nikamwambia nina uhakika hii damu ni ya kwangu. Huwezi amini, Mungu hakutaka kuniangusha. Kakazaliwa kakitoto kakiume, yani sura ya kwangu hadi pua, hadi durungu, hadi vidole. Na sasa hivi baba askofu kamechaguliwa ndo kamchungaji ka watoto pale shuleni kwao. Sasa hivi kako darasa la pili, nikamchungaji kanahubiri kama mimi. Na juzi nilikuwa na semina kanisani kwangu, mimi nilikuwa nahubiri, Emmanuel anaomba. Na tunako kwenda ni mchungaji kama baba yake. Bwana hakuniangusha. Miaka ikaenda, mke wangu akapata mimba ya pili, kazaa mtoto wa kiume. Sasa yule yeye hadi midomo kama ya kwangu, hadi hasira kama za kwangu, hadi kifua kama cha kwangu, nikitembea kibabe, bendera chuma, mlingoti chuma, hadi kusema kama mimi. Ara. Sasa ndo kazaliwa mwanamke. Nikasema basi huyu mwanamke hata si angefanana na mama yake akawa mrembo. Lakini sasa ngunguma sura ya babake. Ala, yani hadi nyusi ya baba yake, hadi kichwa kaa nazi baba yake, midomo mikubwa kama baba yake, hadi macho madurungu kuturura hivi kama baba yake. Aro waliosema labda nitapigwa, wao wenyewe wakanyamaza, wakasema brother, hatuna neno na wewe, Yesu wako umshike. Jamani, haleluya! Ikiwa Yesu alirudisha kizazi kwangu, wewe uliyetasa kwa nguvu za mizimu, na kutamkia leo kwa jina la Yesu, mwakani majira kama haya utakuwa na watoto. Yesu ana nguvu. Bwana asifiwe. Mama yangu mzazi alikuwa ametupiwa na vyama vya kichawi, kansa ya damu, hospitali kubwa kubwa zote, karibu zote. Mama alikuwa mteja, anaenda kliniki mpaka kule KCMC, sijui Bugando.
Sijui Jakaya Kikwete kule Moi, Muhimbili kote, mama alikuwa mteja, ila nilipo.